Kusifu Mungu peke yake na kumuinua. Kwa hivyo ni lazima tu practice ukiwa hapa duniani. Tukiwa na mgeni, jina yako ni Frederick Kirogo Bishop, na mimi nashiriki katika hili. Nampenda Yesu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mwimbaji mmoja aliimba ainaga akiuga ona gũtuĩka igũrũ nĩkuo tũgacimbaga ĩ kana tũkaina ĩ, no harĩ kĩndũ kĩmwe gĩgatũma tũthiĩ matu-inĩ, o kũhoya tu, tũgathathaiya Ngai witũ, tũkamwĩra nĩ tũkwendete, we nĩwe wombire igũrũ na thĩ, ũkĩamũrania maĩ na thĩ nyũmũ, ũkĩamũrania nduma na ũtheri, nĩwe ũtũigĩte muoyo. Bwana asifiwe.
Amen.
Koguo mũcibu namna hiyo, ona ũgĩthiĩ mbere ya Ngai rĩ, mwĩrage ũrĩ mũnene, ũrĩ mũtugi, indo ciothe ciombirwo nĩwe, akaigua nake nĩacoka mũciĩ. Bwana asifiwe sana. Na hĩndĩ ĩyo ũkũmũhoya ũguo, nĩamũranĩtie akauga, to mahoya mothe nyamũkagĩra, ti mothe njiguaga, no mahinda marĩa ndeciragia harĩ mũtumia ũmwe wahoire, na no nyende tũthomerwo thĩinĩ wa ibuku rĩa First Samuel chapter 1 26 to 28. Ũcio nĩ kũhoya ahoyaga, akĩhoya, akĩhoya, na Ngai nĩendaga kũririkania mũndũ akamwĩra nĩ niĩ ndarũgama haha mbere yaku Ngai. Tũthomere tũigue ũrĩa mũtumia ũcio ũgwĩtwo Hana augire.
Ni kitabu cha Samueli wa kwanza, mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 26. Akasema, Ee Bwana wangu,
Ee Bwana wangu,
iishivyo roho yako, kama iishivyo roho yako.
inshallah. Bwana asifiwe.
Amen.
Endelea.
Bwana wangu, mimi ndimi yule mwanamke aliyesimama karibu nawe hapa, nikimwomba Bwana. Nilimwomba nipewe mtoto huyu, Bwana akanipa dua yangu niliyomwomba. Kwa sababu hiyo mimi nami nimempa Bwana mtoto huyu, wakati wote atakaokuwa hai amepewa Bwana, naye akamwabudu Bwana huko.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia huyu ni mama alikuwa naomba akiwa serious, hakuwa na mtoto, akaenda mbele ya Mwenyezi Mungu akamwahidia, Bwana, ukinipa mtoto. Na hiyo maombi alikuwa naomba kwa maana alikuwa na hasira, kwa sababu tunajua hiyo story vile alikuwa anachekelewa na yule Penina, na akawa na hiyo uchungu. Na wakati alienda mbele ya Mwenyezi Mungu alimuomba na uchungu, akamwambia, Bwana, nakuomba, mimi ni mama anasimama mbele yako nikiwa na uchungu wa aina fulani, afadhali unifanyie kitu moja, unipe mtoto, na ninakuahidia ukijaribu kunipa huyu mtoto, nami sitamhesabu kama ni mtoto yangu. Ukinipatia huyu mtoto, nitampeleka kwa nyumba yako awe mtumishi wako. Bwana asifiwe sana. Na ndio Ann siku hiyo alisimama mbele ya Mwenyezi Mungu akamwambia, kumbuka Baba, wakati nilikuwa na kuomba, mimi ndiyo ile mama nilisimama hapa mbele yako nikiwa na uchungu, nikikuomba unipe mtoto, na ndio hii nakuletea. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hiyo ni kuonyesha hiyo maombi ya huyu mama ilijibiwa, na tunasikiaga Mungu hajibu maombi yote. Tutakuja kuongea juu ya maombi yale Mungu hajibu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini hii ya Anna alijibu, kwa maana alimpa mtoto na akamhaidia hata guswa na lesa kwa kichwa yake, lakini atadumu katika nyumba yake.
Amen.
Bwana asifiwe sana. Karibu sana mhubiri,